Karibu katika sehemu ya nne na ya mwisho ya mazungumzo yetu na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi ambaye alikuwa mkarimu sana kuketi nasi na kutueleza mengi kuhusiana na historia yake na utumishi wake katika serikali. Alikuwa mkarimu kufanya hivyo hapa Maryland nchini Marekani. Karibu ujiunge nasi katika sehemu ya nne.
2001 inakuja balaa ya magaidi kupiga majengo yale ya New York.
World Trade.
Asubuhi tumeona, tunatazama kwenye televisheni, ndege ya kwanza tu ndio hatukuiona, lakini ile ya pili
Kila kilichofuatia imekuwa
ilikuwa hatari sana.
kama mabalozi hapo. Nini mlikuwa mlipata taarifa zozote labda kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani?
Hakuna nani alipata taarifa, hakuna mtu.
Sio kabla, nazungumzia baada ya hapo. Kulikuwa kuna matatizo yote?
Hata baada ya pale hakuna mabalozi. Polisi wanapita wanasema ondokeni, funga ofisi, nendeni nyumbani. Tunaambiwa tutoke, turudi nyumbani, kuna emergency kubwa. Na ni kweli, kwa sababu ndege wanasema ndege zilizokuwa zimetekwa siku ile, maelezo yaliyokuwa kwenye radio, ndege zimetekwa 8 na kila moja imepewa assignment yake. Kuna ndege ilikuwa assigned kupiga Capitol, yani ile bunge.
Hujui bunge.
Kuna ndege ilikuwa assigned kupiga White House. Kuna ndege ilikuwa assigned kupiga mambo mbalimbali. Jumla zilikuwa kama ndege 8.
Kwa hiyo hamjui itapiga wapi, hamjui mtakuwa wapi, kwa inabidi tu.
Bahati nzuri watu wanajua utawala. Nusu saa baada ya ndege hizo kutekwa, nusu saa na hizi kuleta madhara hapa, uamuzi ukafanywa kufunga airspace. Anga ya Marekani yote ikafungwa. Basi kwa hiyo hakuna ndege tena kuruka yoyote ile.
Sasa nitarudi hapo. Kama wanadiplomasia mlikuwa mnapata maelezo gani?
Na
Kwa sababu kwa namna yoyote si kutoka nyumbani, lakini nyinyi
maelezo tumeitwa State Department kuelezwa siku hiyo hiyo matokeo haya.
siku hiyo hiyo.
Na tunatakiwa tutahadhari, tuwe na tahadhari kubwa ya ulinzi katika maofisi zetu. Amerika imevamiwa, tumepigwa na mabalozi na magaidi, haijulikani wako wangapi na wako wapi.
Okay.
Kwa hiyo ni effort yote inatakiwa ya watu wote tuungane katika jambo hilo. Tukasema sawa, hamna tatizo. Kwa hiyo tukaenda nalo hilo. Jambo jingine lililotushughulisha sana ni msukumo wa kutafuta mwanya wa biashara, kukuza biashara kati ya Amerika na Afrika. Tukazungumza kwa urefu na waziri wa biashara wa Amerika wakati huo, haja ya kupanua biashara zetu. Tukaenda nalo mpaka mwisho. Amerika ikafanikiwa kupitisha mswada wa sheria unaoipa Afrika nafasi maalum ya biashara, kwamba Afrika inaweza kuleta bidhaa hapa bila ushuru.
Na ndio AGOA
AGOA. Hiyo ilipita mwaka 2001. Haya mambo makubwa nayakumbuka. Mengine haya ya kawaida ya kazi za kidiplomasia
inaendelea kama kawaida.
yanaendelea kama kawaida, kwamba Septemba mpaka Desemba mabalozi watatu, balozi wa Canada na balozi wa hapa, tunakwenda New York kumsaidia balozi pale katika General Assembly, kwa sababu wanakuwa hapo viongozi wa nchi.
Na hapo
Rais yuko pale, anaondoka anabaki waziri wa mambo ya nchi za nje.
okay, sasa bila kuingia katika details za hasa za kazi yako. Kwa ujumla mtu akwambia kwamba okay, siku yako ya kawaida kama balozi inakuwaje? Au kwa ujumla mwaka wako kama umezungumza.
Ofisi zinaanza saa 2. Unafika ofisini saa 2. Saa 3 unaanza kupokea, kama kuna appointment yoyote mtu anataka kuja kukuona, atakuja kukuona baada ya unawana hao ofisini, umetazama mambo yako pale yamekaa sawa sawa.
Unaruhusu sasa mtu kuja kukuona
Kwa muda gani hapo?
kuanzia saa 3 mpaka saa 7.
Okay.
Kwa hiyo idadi ya watu wanakuja kuona kwa mambo ya biashara, mambo ya nini, mengine haya ya visa nini, kuna maafisa wanashughulika.
Wanashughulika.
Lakini mashauriano au wewe unawaita watu kuja kuzungumzia habari ya kampeni juu ya utalii, watalii wa Marekani waende kule, mikutano mbalimbali imeitwa, wizara ya nje, wizara ya biashara, unakwenda. Kwa hiyo kwa siku inategemea kuna shughuli gani. Lakini kwa jumla ni very busy station.
Ndio nitaka niulize. Kwa hiyo haitokei siku ambayo unaweza kusema kwamba
Kwamba umekaa hivi hivi, wapi, haiwezekani.
Na unapata wapi sasa muda wa kusema kwamba niende nikaone na Watanzania? Ni kitu ambacho unakuwa umekipanga katikati au katika zile ratiba kuna msimu unakuwa kidogo?
Watanzania utaonana nao katika hizo sherehe au katika shughuli maalum yoyote inatokea, misiba, utaonana nao tu.
Utakuwa ndio utaona. Na hapo
Na Makiu, hili ni nchi kubwa. Kwa hiyo kuna kukaa hapa na kufanya kazi hapa, kuna ziara za kwenda katika mikoa, states mbalimbali. Sasa mimi ni concentrate zaidi na Eastern hapa, New York, Boston, Florida, kwa sababu ya utalii. Lakini mara chache, mara kadhaa nikienda across California, Texas, ambao kulikuwa na kikundi cha Watanzania wengi kidogo. Unakwenda kuonana nao. Hapa katikati hapa kuna Ohio, kuna St. Louis, Missouri. Kwa hiyo inategemea unasukuma shughuli zako kiasi gani. Lakini kwa kweli nilipata nafasi ya kutembea states nyingi. Nilialikwa katika mikutano sehemu nyingi sana. Na nikienda
Kwa hiyo ilikuwa ni Aprili, kwa hiyo tangu 95 umekuwa balozi mpaka
mpaka June 2002, miaka 7.
Juni 2000. Kuna balozi mwingine ambaye alikaa muda mrefu zaidi yako?
Wapo. Alikaa mrefu zaidi hapa ni mzee Paul Bomani marehemu. Alikaa miaka 11 nadhani. Nadhani mimi ndio ninafuatia.
Nafuatia miaka 7 hapa.
Miaka 7.
Na ulipoondoka hapa
Nikahamishwa kwenda Abu Dhabi.
Falme za Kiarabu.
Falme za Kiarabu, Abu Dhabi, kuanzisha ubalozi mpya, kwa sababu kabla ya hapo Abu Dhabi ilikuwa inahudumiwa na ubalozi wa Tanzania ulioko Saudi Arabia. Sasa walidai wale jamaa kwamba hapana, tupeni na sisi ubalozi.
Sasa balozi kamili.
Basi mimi nikateuliwa ndio nikawa balozi wa kwanza kwenda kufungua ubalozi Julai 2002. Nikafanya kazi pale alhamdulillah miaka 5
Mpaka 2007.
mpaka 2007 nikafikisha umri wa kustaafu, nikastaafu.
Wako ulistaafu ukiwa balozi bila kuingilia katika, sitaki tena kuingilia katika kile ulichosema details, lakini tofauti kubwa kati ya ubalozi ulipokuwa hapa kama balozi na ulipokuwa Abu Dhabi kama balozi, uliona vipi?
Tofauti ni kubwa sana.
Ambayo ni
Tofauti ni kubwa sana kwa maana hapa ni mahali ambako pa mapambano, kwa maana ya hoja.
kwa maana ya
Hapa mnaitwa State Department au Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, mnatakiwa mpeleke habari fulani nyumbani. Na hiyo ni mara kwa mara. Jambo lote kubwa wanataka nchi zifuate mstari wa Kimerika, wanaita mabalozi, mnaelezwa mpeleke habari nyumbani.
Lakini si mara zote hilo jambo linakuwa lina maslahi ya nchi inayopeleka.
Balozi una nafasi ya kusema hili sifanyi.
Na litokea ukafanya.
Naam.
Okay.
Hasa wakati wa Bush alipoingia. Hiyo 2000.
Mbili, mwaka 2000.
Alipoingia Bush tukaanza kutofautiana.
Na ni kwa sababu ya sera, sera.
Sera tu, sera.
Na Abu Dhabi tofauti
Wakati tulitofautiana swala la Burundi pale, kwa sababu wakati huo tuna wa Burundi kama 800,000 wakimbizi, na sisi tunataka kumbana Buyoya.
wakiwa wakimbizi pale
Kenya na Tanzania tukakubaliana tusipitishe chochote mpaka Buyoya akubali
kurudisha.
kwenye mazungumzo. Sasa Amerika wanalegeza hilo. Mimi hilo nilikataa kupeleka nyumbani. Nipewa nikaambia, hili mnaye balozi wenu Dar es Salaam, mpelekeni aende Ikulu nalo.
Na kama serikali walikuwa na haki ya kulalamika, walikuwa na uwezo wa kulalamika au walalamika kwa serikali kwamba hawapi ushirikiano katika.
Hata nikataa tu, nikasema mimi nimekuwa waziri wa serikali miaka 16, deputy minister miaka, na nimefanya kazi foreign affairs kama staff wa foreign affairs kabla sijawa mbunge.
Kwa hiyo ilikupa
66 mpaka 69 nimefanya kazi foreign affairs mimi. Nilikuwa naelewa sera za mambo za nchi yetu.
tofauti sasa hapo na Abu Dhabi pako vipi?
Tofauti yake Abu Dhabi ni kimya. Kimya kabisa, kwamba utaitwa upewe habari ya kupeleka nyumbani. Hapana.
Kwa hiyo wajibu wako kwa serikali ya Abu Dhabi kama upo ulikuwa ni nini?
Mimi pale nilikuwa na, kwa kifupi, socially tunakwenda kwenye vikao vya serikali.
Na kama unajiunga nasi, mimi ni Mubelwa Bandio toka Kwanza Production na Viji Mambo. Ni desturi kwetu kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mambo tofauti ambayo yalitokea, yanatokea na pengine yatatokea katika jamii yetu. Na hii leo tunaye Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi ambaye tumezungumza mambo mengi katika awamu tofauti, kuanzia alikotokea, alipofikia, historia ya shule, kazi kama mtangazaji, pia mkuu wa mkoa, naibu waziri, waziri mpaka balozi, na amestaafu kama balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Abu Dhabi, akiwa ni balozi wa kwanza kama kwenda kufungua ofisi hizo. Na tunapozungumzia mafanikio sasa, kati ya mambo ambayo ni masuala ambayo yamekuja pia ni ile dhana ya kwamba watu wanaamini, umezungumzia kuhusu umoja wa Tanzania, kuleta umoja, lakini katika nyakati za matatizo kumekuwa na ile dhana kwamba watu wakisema kwamba balozi zimekuwa ama zikipewa fungu kwa ajili ya kusaidia kusafirisha inapotokea labda watu wanapokuwa wamefariki. Ni kweli kwamba lilikuwepo, lakini pia kama halikuwepo, iwapo ingetokea kwamba mtu amefariki na ameshindwa kusafirisha na lakini alijiandikisha katika balozi, mnamtambua rasmi, ilikuwa ni sehemu ya jukumu la balozi kumsafirisha, mlifanya nini?
Kwanza nikiwa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje mwaka tangu 66 mpaka 69, na hata baada ya kuja kuwa balozi, sikuwahi kusikia fungu la mazishi katika balozi kusafirisha maiti kurudisha nyumbani.
Fungu la Kulikuwa kuna fungu lolote la just matatizo tu, wadau wamefungwa?
Hakuna, hakuna. Hakuna. Tunaposhughulika na kijana aliyefungwa katoka, hana namna ya kurudi, tuna utaratibu ufuatao. Kila anayepata passport anamdhamini nyumbani. Kwa hiyo mdhamini kule anatakiwa aende kwa katibu mkuu Foreign Affairs aseme kwamba yeye yuko tayari kulipia nauli, gharama za kumleta huyu ndugu yao, na atoe hizo fedha.
Kwa anatoa balozini kule, anatoa wizara mambo ya nje.
Anatoa wizara ya nje. Katibu mkuu ambaye ndio mdhibiti wa fedha analeta barua kwenye balozi kusema tuna idhini imetolewa, mpeni, msafirisheni kijana huyu akiwa hai, na maiti hivyo hivyo.
Kwa hiyo mtu akifariki hapa hajajulikana, mnarudi kwenye rekodi zake,
Watanzania wanajumuika pamoja, watachanga changa, ikishindikana wataomba msaada namna gani, ikishindikana wanaamua anazikwa. Na mimi nimeshiriki kuzika Watanzania hapa. Si kila anayefariki hapa Washington au Marekani anasafirishwa kwenda nyumbani.
anasafirishwa. Kuna wakati mlipata lawama kwa hilo, kwamba jamani,
Hata hakuna lawama, si wanaoamua azikwe ni ndugu wanaohusika.
na ni tatizo gani kubwa ambalo unalikumbuka ambalo labda Kusumbua kichwa kwa Mtanzania hapa, labda kukamatwa au kwa kuna lolote,
Alisumbui hilo, alisumbui.
kulikuwa kuna chochote ambacho unaamini kwamba kwa kikubwa kwa Mtanzania hapo, wewe kama balozi kwa miaka yako 7 ulikaa?
Tatizo la Mtanzania anakuja, sasa anakuja vyake kwa vyake mwenyewe. Sasa mimi nitasumbuka na nini? Kwa hakika
Kwa wengine wanasema labda amekamatwa alafu serikali inakuja ubalozini au mtu yote kusema kwamba halikuwahi kutokea
anashughulikiwa yeye, sio ubalozi tena, kwa sababu hakuletwa na ubalozi.
binafsi. Okay.
Ni individual, anasafiri kuja Marekani, anaiba pesa za watu au anafanya, ana commit any crime, anashughulikiwa.
Mnapewa ripoti?
Ripoti inapatikana, yuko afisa sasa pale wa usalama, afisa wetu wa usalama wa ubalozi anafuatilia, anakwenda hata mpaka magereza kwenda kuonana naye na kupata historia ya jambo lolote. Basi taarifa tu
Kwa hiyo baada hapo mna huwa anaandika tu anaandika.
anaandika, tunapeleka nyumbani, wazazi wake au ndugu zake wanaarifiwa. Basi.
Na ikitokea kwamba Mtanzania amepata, kuna kipindi wa Tanzania labda anakuwa kwa namna yoyote ile labda ameuawa, tuchukulie ameuawa na si kwa kosa lake, kwa namna yoyote, lakini je, kama alikuwa hapa, yuko hapa kihalali, amejiandikisha, lakini haya maafa yamemtoka, janga limemkuta, ubalozi unachukua nafasi ya kwenda japo kufuatilia kuona kwamba haki imetendeka?
Naam, tunapeleka afisa anakwenda kufuatilia uchunguzi kupitia Wizara ya Mambo ya wanaita Homeland Security, kupata maelezo ya kuridhisha. Tukishapata maelezo ya tukio lenyewe, tunapeleka habari nyumbani. Basi sasa wazazi wake au ndugu wanaohusika wakitaka kulipa sue, sasa watalipa sue, lakini si swala la serikali.
Nyinyi tayari mnakuwa mmemaliza kazi yenu.
Sisi tumekuwa tumechunguza, na kama tunafikiri kauawa kwa dhuluma tu za mambo ya ovyo ovyo haya, tunaripoti hivyo hivyo. Sasa kiserikali tunaweza kuomba Foreign Affairs, inaweza kuomba sasa ubalozi wa serikali ya Marekani kutoa maelezo juu ya kifo cha kijana huyu.
Ndio nilikuwa naelekea huko, anayekuja anayeweza kuomba maelezo kwamba jamani, ni Wizara ya Mambo ya Nje, serikali ya nyumbani.
Ni wizara, wizara serikali, sio balozi.
Okay.
Sio balozi.
Okay.
Balozi unatakiwa ufidi wizara, wizara ndio inatakiwa iombe sasa maelezo kutoka ubalozi wa Marekani.
Baada ya kustaafu sasa 2007,
Naam. Nikarudi nyumbani nikikabidhiwa kazi moja nzito ya uwenyekiti wa bodi ya Air Tanzania. Bodi nasema nzito kwa sababu
kwanza kukabidhiwa na nani?
na rais
Okay, kwa hiyo ATC kwa sababu ni shirika la serikali bado anakuteua anakupatia.
mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais
Okay. Majukumu kubwa,
kuendesha shirika hilo, kulisimamia, kusimamia management, kuendesha shirika.
na hiyo ni kubwa manake kipindi hicho ATC
Kwa bahati mbaya sana, shirika hili tunakabidhiwa sisi, ilikuwa limekabidhiwa Afrika Kusini.
kwa kama mbia, kama mhisani, kama
Air Tanzania ilikabidhiwa kwa South African Airways iendeshe katika jitihada za kulifufua.
ili iliendeshwe.
Kitu ambacho hatukujua, Tanzania haikujua, ni kwamba South African Airways ingetaka ibaki peke yake katika ukanda ule ikisafirisha abiria. Kwa hiyo akaamua kuliua shirika
Unaposema kuliua kwa maana ya,
taratibu kabisa. Hata ticket za kusafiria na ndege za Air Tanzania zinakatwa Afrika Kusini. Pesa zote ni kila kitu.
lakini haikuwa sehemu ya mkataba, hawakujua wakati wana
Si rahisi kueleza matukio yaliyotokea, ni ajabu. Baada ya miaka 4 hivi ndipo serikali ikagutuka ikawafukuza South African Airways na ndio tukakabidhiwa sisi. Lakini tuna madeni, nakabidhiwa shirika lina madeni 50 billion
shillings.
shillings.
Na baada ya kukata mkataba ina maana hawakulipwa. Kwa hiyo yani madeni ambayo nyinyi mnatakiwa
Tulipe.
Kwa South African Airways au kwa
Kwa watu mbalimbali wanaolidai shirika, watu wengi. Bahati mbaya ndege ambazo mimi nilikuwa waziri wa mawasiliano, uchukuzi na ujenzi huko miaka ya nyuma, nilikuwa nisimamia shirika hili kwa ndege 12, 11. This time nakabidhiwa shirika na ndege mbili za kukodi.
waziri wa mawasiliano na uchukuzi kwa 85 hadi 89.
85, 80.
Kwa hiyo zile ndege zilikuwa 12 kipindi kile,
Rudi 79, 80 nilikuwa naibu waziri mawasiliano na uchukuzi.
zilikuwa 12, sasa nakabidhiwa ziko 2.
11. Na ziko hizi
19 zimeharibika, zime recycled.
zimeuzwa. Sasa nangoja nipewe fedha za ama ndege zinunuliwe ama fedha za kununulia ndege, vyote viwili havikupatikana.
Na kuendesha shirika la ndege kwa ndege mbili kwa shirika kubwa kama lile si nightmare.
Ndio maana nikasema ni kazi ilikuwa ngumu sana.
Nini ulifanya? Nini ilikuwa maamuzi yako ya kwanza?
Nimefanya maamuzi yangu ni kuwaona viongozi wangu, kumuona rais, waziri mkuu, kila mahala tumefika, kwa waziri mwenyewe tunaweka kesi yetu ambayo ni wazi wazi.
Kwamba
Tupeni ndege na hela za kuendesha. Tukafanye utundu wa kualika shirika moja mshirika na Air France kuja kufanya utafiti ili nini kinahitajika kuiwezesha Air Tanzania ifanye kazi sawa sawa.
sasa kuna mtu ambaye anaweza akawa anaangalia sasa hivi anawaza, kwa nini mwende Air France wakati kuna hapa wa Ethiopia wanafanya vizuri na ndege, au masoko tofauti, au
Ethiopia ni washindani wetu.
mwezi kuwatumia, kwa hiyo inabidi mwende,
Kama kosa lililofanywa kwa South Africa,
msingetaka kulirudia na okay.
sasa anasema ikapatikana report inaeleza wazi zinatakiwa ndege 12, ndege kwanza tu 6, 2 ndogo, 2 za kati, 2 kubwa za safari mrefu, 6 na 6 nyingine baadaye, na dola kila mwezi dola milioni hizi milioni 2 ya kusupport services hizo kwa miaka hii miwili. Tukapeleka taarifa serikalini.
Jibu
Nothing. Ilipomalizika miaka mitatu, board member au mwenyekiti wa bodi muda wake katika nani ni miaka hii mitatu, ndio term ya kawaida.
hiyo ni term au ndio period? Okay.
Kwa hiyo 2007, 2007, 2008, 2009 wakatuongezea mwaka mmoja 2010, nikatoka. Nikamwambia basi. Na mpaka sasa hawajapewa ndege wala hawajapewa fedha.
Kwa 2010 ndio kastaafu.
Mimi nika basi.
Ukakaa kando. Na changamoto sasa, lakini washindani wenu ambao wanakuja ambao ni hizi kuelezeka kufanyika hivi
Kuna mambo mengi bwana ambayo hayawezi kuelezwa. Kuna watu katika serikali wana hisa katika private, katika ndege, makampuni mengine ya ndege mle ndani nchini. Kwa hiyo kuimarisha Air Tanzania ni kujiua.
ni kuiua mwenyewe katika soko.
Wapo.
Lakini serikali ndio mmiliki
Sasa serikali si watu, kwani serikali ni ndio
na watu ndio ambao wanafanya maamuzi na ndio ambao wana sera huku. Tena kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio. Tuko katika awamu nyingine ya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi. Tumezungumza mengi kuanzia katika historia yake, katika kazi zake, mpaka katika kustaafu kwake, ambapo alistaafu rasmi akiwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Abu Dhabi, lakini uliporudi nyumbani ukapewa majukumu mengine. Hilo lilikuwa jukumu la mwisho kwa na serikali au baada hapo?
Naam, la mwisho
Baada ya kustaafu sasa unafanya nini? Kwa sababu tangu
nikaamua sasa kwenda kwenye kazi ya kilimo.
kazi ya kilimo ndio ilikuwa swali langu, kwa sababu tangu miaka ya tangu ulipoingia Radio Tanzania mwaka gani ule ulikuwa,
Naam. 64.
tangu mwaka 64 mpaka 2007 ni 2010 ni kufanya kazi.
Naam.
Ni ngumu kwa mtu kusema ninastaafu nakaa nitalala tu.
Naam.
Kwa hiyo ukaingia kwenye kilimo.
Hapana.
Kilimo gani? Okay.
Kilimo cha kawaida, mahindi. Na
Na hiki unakifanyia Kondoa.
nyumbani kabisa kijijini.
Kilimo kipi, cha kisasa au kilimo ambacho
Cha kisasa? Nalima kwa trekta, napanda vizuri, navuna, napata chakula changu. Kwa hiyo Dar es Salaam nimehama. Kwa kifupi, Dar es Salaam nimehama.
umehama? Kondoa?
Nimehama, nipo nyumbani kwangu Kondoa. Sasa wakati wa kilimo kama hivi Desemba, Januari nakuja, nakwenda kijijini, nalima, napanda, narudi Kondoa, napumzika.
Okay. Hali ya kilimo kwa ujumla
Nzuri.
kwa Kondoa tu, kwako binafsi au kwa
Kwa wilaya nzima ni wakulima. Wananchi wa wilaya Kondoa ni wakulima, wanalima, wanavuna mazao mengi. Matajiri wana fedha, wanafuga, wana magari, wafanyi biashara wazuri tu.
Sasa hali ya mkulima wa kawaida.
Naam, hali ya mkulima wa kawaida ni nzuri wilayani Kondoa.
Nini kinafanya Kondoa kuwa katika hali nzuri ukilinganisha na baadhi ya mikoa?
Mambo ya biashara haya wameyazoea kidogo.
Na unadhani labda barabara yenyewe inakopita pale.
Na barabara inapita toka Arusha mpaka Dodoma. Kuna barabara Mwanza, Dar es Salaam, wananchi wa Kondoa sio hawakuzubaa, wanajishughulisha kweli kwa mambo ya biashara.
Sasa katika maswali machache ambayo tunaanza kumalizia, katika kipindi chote ambacho tumefanya, tumezungumzia Tanganyika Broadcasting Corporation mpaka sasa TBL, wanasema kwamba kwenye sisi tunasema kuna watu ambao una ile unakuwa kama mmelink pamoja, kama vile mnawaza pamoja. Ni watu gani ambao unaweza ukakumbuka ukasema kwamba hawa ilikuwa rahisi kufanya nao kazi, sio kwa sababu walikuwa wanakubali kila kitu, lakini kwa sababu mlikuwa na namna fulani ya wazungu wanasema chemistry, kama una ambao unawakumbuka
Wengi katika miaka yangu ya kazi hiyo tangu mwanzo, nilikuwa nikianza Radio Tanzania, nilikuwa na rafiki zangu walionifundisha kazi.
sana?
Marehemu bahati mbaya alipata ajali ya gari Shauri Moyo pale, marehemu Ali Saleh, huyu namkumbuka sana. Alafu mwingine tuliteam up katika timu yetu ya OB, Outside Broadcaster,
It's broadcasting. Nimejifunza kutoka kwako by the way.
Alois Ngoso. Hawa nawakumbuka vizuri na waenzi mpaka sasa. Na wengine marafiki zangu wa siku nyingi kina Mshindo Mkenge, Abdul Ngarawa. Hawa.
Bado.
Katika politics nilikuwa na watu wengi, na local politicians, wenye viti, wajumbe, madiwani. Nilifanya nao kazi miaka 25 nikiwa mbunge wao. Wengi hao
Na umezungumzia ubunge, nafasi ya kisiasa, lakini ukasema pia ukiwa mkuu wa mkoa unakuwa katibu wa chama wa siasa.
wa mkoa.
Mbali na hapo siasa ndio ikaishia baada ya ukuu wa mkoa, kaachana na masuala ya siasa
Ndio. Baada ya hapo sasa tutarudi kwenye ukiwa mbunge tu unakuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa ya chama.
ya chama.
Ukishakuwa mbunge tu. Sasa kuhudhuria vikao vya halmashauri kuu, kuna maamuzi yanafanywa pale mengi tu yanayohusu mwenendo wa siasa.
Na wajibu wako hapo kama mjumbe unakuwa ni nini?
Sasa mimi mwaka 1984 niliamua nikagombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nafasi vacancies zilikuwa mbili. Tulipata kufiwa na waziri mkuu Sokoine na bwana mmoja anaitwa Baruti, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo iliamuliwa tu nafasi hizo zijazwe. Nikaamua kugombea. Tukagombea watu kama 6 hivi. Baada ya uchaguzi, ilikuwa mwaka nimesema 84.
80.
Nikachaguliwa mimi na bwana Philip Mangula, tukajaza nafasi ya marehemu Sokoine na ya huyo Baruti. Kwa hiyo nikawa katika halmashauri kuu ya taifa. Mwezi mmoja baadaye nikachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu.
Tofauti ni
Tofauti ni halmashauri kuu ya taifa, kikao cha juu yake ni kamati kuu ya chama. Hii cabinet ya chama ndio Central Committee, Politburo. Watu wachache Wakati huo tulikuwa kama watu 18 hivi.
Ndio nilikuwa nataka niulize. Kwa watu kama 18. Na kurudi kwenye halmashauri kidogo kwa roughly watu.
18 tu. Halmashauri kuu watu 200.
Okay.
Kamati kuu ndio inaanza kupika mambo, halafu inayapeleka kwenye halmashauri kuu. Hata wagombea urais kwa tiketi ya CCM inaanza kwenye kamati kuu. Nani atapendekezwa kwenye halmashauri kuu? Wanapeleka majina haya matano. Baada ya kufika kule watajieleza, baada ya pale watapiga kura, wanatakiwa majina haya kwenye Congress, mkutano mkuu sasa wa chama.
Matatu. Okay.
Watu wapige kura, au huyo ndio atakuwa ameteuliwa na chama kuwa mgombea.
Hapo ukakaa kwa muda gani kwenye kamati kuu na halmashauri kuu?
84 mpaka 97 na niko Washington, ndio muda wangu kaisha.
Na hapo ukaamua kwa.
Basi sikugombea tena.
Na nini ilikuwa changamoto kubwa katika kipindi chako ambacho umekuwa kwenye siasa?
Changamoto zilikuwa nyingi bwana.
Kama
Nyingi sana, za kupambana na mambo ya rushwa, kupambana na fitna tu za watu kuchafuliana majina tu ndani ya chama, hata nje, na kutoka kwa wapinzani vile vile.
ndani ya chama hicho au kutoka na upinzani?
Hiyo ni kazi kubwa sana. Siasa katika Afrika hatujakomaa bado kisiasa, kusema tumekomaa bado, bado, bado sana.
Unaposema hivi ni kama vile unatambua kwamba siasa safi zinatakiwa ziwe hivi. Mtu akikuuliza sasa hivi unafikiri siasa safi ungependa kuiona iko vipi kwa nchi?
Siasa safi majadiliano tu, mnatofautiana, mnakaa chini, unamsikiliza mwenzako anasema nini na wewe unasema nini. Baada ya pale mnatafuta compromise. Sijuzi hapa wame compromise juu ya hii habari ya escrow. Wamekwenda wakafika mahala wakakwama, wakarudi kwenye mwafaka, wakaafikiana, ikaisha habari, wakakubaliana.
Okay. Na pengine sasa hivi kuna kitu mara zote huwa tunafanya na wenyewe wanasema kwamba busara, nikinukuu walivyozungumza niliposikia kwa kizungu, wanasema kwamba wisdom is what is left after you run out of your personal opinion. Busara zako kwa yeyote anayekutazama hivi sasa, pengine kwa ufupi tu kuhusiana na chochote katika maisha, kwa sababu tumezungumza maisha kwa muda mrefu.
Gumu sana hili swali. Katika maisha kwa kweli ni kujitahidi kuwa mwaminifu, kuwa mkweli na kutojiingiza katika matatizo yoyote yale ambayo yanaweza kukuharibia sifa yako. Hata wanangu nasema malezi tuliyopeana ni hayo kwamba tumetulia. Utulivu ni jambo la maana, hapana kutafuta matatizo.
Na kufikia hapo ndio tunakamilisha maongezi. Maana haya hayakuwa mahojiano, yalikuwa ni maongezi kuhusiana na maisha na safari nzima ya Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi, ambaye tumezungumza mengi kuanzia shule, kuzaliwa mpaka hapa ambapo tunaye siku ya leo, na amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Maryland nchini Marekani.
Nashukuru.
Kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kusambaza lakini pia kutazama, tunapenda kushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru bwana.
Mimi naitwa Mubelwa Bandio, nyuma ya kamera ni DJ Luke Joe. Tuendelee kukutana hapa hapa kwa mijadala na vipindi vingine. Asante.